Majina naitwa Billy Brown, ni katibu wa LVRLAC Tanzania, na LVRLAC ni ushirikiano wa halmashauri zinazozunguka ukanda wa Ziwa Victoria kwa Tanzania, Kenya na Uganda. Ushirikiano huu umeanza mwaka 1997 na umejikita katika kufanya kazi pamoja na jamii ili kuendeleza utumiaji mzuri wa resource au rasilimali za Ziwa Victoria. Hii tofauti na hapo ni kwamba, au niseme zaidi ya hapo ni kwamba LVRLAC inahusika pia katika kusaidia jamii za ukanda wa Ziwa Victoria katika kutoka kwenye umaskini, tukishirikiana na wadau mbalimbali. Kwa sasa tuna ushirika pamoja na wadau wa kutoka katika chuo kikuu cha Yeungnam kilichoko Korea Kusini, na tayari kumekuwa na utaratibu ambao umewekwa kwa ajili ya kusaidia jamii zetu za ukanda wa Ziwa Victoria, yaani namaanisha katika mikoa yetu yote inayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria kwa Tanzania, lakini pia na Kenya na Uganda. Kuziunga juhudi za rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
First of all, I'm pretty happy to be here, and then I'm so impressed. The since Korea and LVRLAC has relations with each other, but from this time, I'll try to make a more, annually, the kind of the event to get together. And so like such as what having conference together, whether in Tanzania or whether in Korea, I try to set up the annual conference so we can know each other and then we can help each other for the development. Second thing is, the LVRLAC, they are the really concerned about the conservation of the Victoria area. So I try to find good funds to protect the Victorian environment, more clean and more stable. Yeah.
Katika hali ya kuwainua kina mama inakuwa rahisi sana unapowaweka pamoja ili waweze kusaidika kama kikundi, ambapo ni vigumu sana kusaidia mama kiubinafsi. Kwa hivyo tunapowaleta pamoja hivyo na kutumia kama vile tumetembea kwa hichi kikundi cha Semau-Lundong hapa kwenu, tunakuta kwamba wametumia hiyo nafasi sana katika kujikimu kimaisha, kilimo na mambo mengine. Hivyo hivyo pia pale Kenya tumeunganisha vikundi hivyo hivyo mpaka tukaanzisha sako za wamama, na kwa hizo sako wamama wanaweza kufanya table banking, kukopeshana na kulipa polepole, na pia kuleta pamoja kimaendeleo kama ufugaji. Tunafuga ng'ombe, tunafuga kuku, tunauza maziwa. Wamama wanaweza kujikimu kimaisha na kuweza kusomesha watoto wao kupitia kwa hali ya huu mkusanyiko wa LVRLAC.
Kikundi hiki kupitia Semaundo. Semaundo ni vuguvugu la kuleta maendeleo kwa wananchi kwa kubezi katika principle tatu. Kwanza watu wajitambue kwamba ni maskini. Pili, wawe wajasiri. Lakini tatu, wawe na umoja. Mkiwa na umoja ndipo kwenye maendeleo. Lakini zaidi tunasema kwamba ili kuleta maendeleo haya watu lazima wafanye kazi mwaka mzima. To work throughout the year. Haiwezekani Watanzania tukawa tunalima season moja alafu tunapumzika tukila kile tulichovuna kidogo. Ndio maana akina mama hawa wameanzisha kilimo cha umwagiliaji. Tumewatrain kwamba ninyi maji yako hapa, ardhi ipo hapa, kwa nini msilime kwa pamoja mkaleta maendeleo? Unapomaliza mvua za masika tunaingia kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo watazalisha mwaka mzima na ndio watapata extra ya mavuno. Ndio maana tumewatrain hawa na wamekuja kushuhudia kila ambacho tulikuwa tunakipractice kwa darasani kwa nadharia, na tumekileta katika practical aspect.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.